Ligi ya mabingwa barani Ulaya imemalizika kwa raundi zote na tukishuhudia michezo kadha wa kadha, mwanamichezo, kupigwa katika viwanja tofauti tofauti, lakini matokeo yakiwa hayaridhishi kwa upande wa vilabu vingine huko katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Now story kutokea nchini Ufaransa ambapo ulikuwa uchezeke mchezo kati ya PSG miamba kutokea nchini humo dhidi ya Istanbul Basaksehir kutokea nchini Uturuki, na mchezo huo umeghairishwa mpaka kesho saa 2 na dakika 55 usiku, huku mchezo huo utaanza tena kunako dakika ya 14. Kulikuwa kuna sintofahamu kwenye mchezo huu, lakini kinachotajwa ni kwamba mwamuzi wa nne kwenye mchezo huo alitumia maneno ya kibaguzi bwana, na hii imepelekea mpaka wachezaji wa klabu ya Istanbul Basaksehir kushindwa kabisa kuzuia hisia zao na kutaka kutoka uwanjani baada ya kauli hii ya kibaguzi ya mwamuzi huyo wa nne kwenye mchezo huo. Lakini pia kocha msaidizi wa klabu ya Istanbul Basaksehir alitolewa nje kwa kadi nyekundu, lakini kuna kauli ambayo ilitumika hapa ikapelekea mpaka mchezaji wa klabu ya Istanbul Basaksehir Demba Ba kuuliza bwana, kwa nini wakati ambapo unamtaja huyu mtu umemtaja huyu mtu mweusi hapo? Hiko ndo ambacho kilizua utata kwelikweli mpaka ikapelekea Neymar na Kylian Mbappe Lottin kutaka kufafanuliwa kwa ukubwa zaidi, kwa nini ameitwa mtu mweusi, kwa nini aseme tu huyo mchezaji au huyo mtu hapo au huyo kocha, kwa nini refa amesema ni mtu mweusi? Hapo ndio palianza sitofahamu na imepelekea mpaka mchezo huo kughairishwa, huku UEFA wakitaka kuchunguza pia kwa ukubwa zaidi swala hilo, nani ambaye mwenye makosa, nani atakutwa na hatia. Lakini mchezo huo utarudiwa tena hapo kesho. Mwanamichezo, mimi naitwa Idmola, drop your comment hapo. Asante sana kwa DSTV pamoja na Tecno.